Saa 6 unaenda kwa Stukizi. Unagonga wewe.
Ebana, kuna hapa video, naomba usikilize vizuri kabisa, na video hii inamuonesha Billnass pamoja na Nandy wakiwa nyumbani kwao usiku wa jana. Kuna maongezi hapa ambayo walikuwa wanaongea na watu wengi wanasema pengine ndoa ya Billnass pamoja na Nandy kwa sasa hivi haijakaa poa kabisa, kuna kitu ambacho kinaendelea na Watanzania wanatamani sana kujua kwamba hali hii hapa ipoje. Hadi sasa hivi ni zaidi ya miaka miwili tangu Nandy pamoja na Billnass wafunge ndoa. Ilikuwa ni mwaka 2022 walipofunga ndoa na this time 2025 ni miaka miwili kuelekea miaka mitatu. Sasa bana, hivi karibuni tumesikia story mbalimbali. Kwanza kabisa inasemekana kwamba Billnass ni mtu ambaye hajatulia na amekuwa akitoka na marafiki wa Nandy na vitu kama hivyo, na hivi karibuni tumesikia kwamba Billnass alikuwa anatoka na msanii wa Nandy anaitwa Yami, na hiyo ndo sababu ambayo Nandy akaamua kumtimua kabisa Yami kwenye lebo yake. Hizo ni story mbalimbali ambazo hazikuwa na uthibitisho, lakini Nandy amefunguka wiki iliyopita hapa na akasema kwamba Billnass hawezi kabisa kutoka na Yami na vitu kama hivyo, na Billnass pia alifunguka na alisema kwamba katika kitu ambacho yeye hawezi kabisa kukifanya ni kumchiti mke wake. Sasa jana kuna hapa video inamuonesha Billnass akiwa anaondoka nyumbani kwake, ilikuwa ni usiku, na akamwaga Nandy kwamba anaenda studio na vitu kama hivyo. Sasa watu wengi wakaanza kujiuliza kwamba studio gani ni saa 6. Na ukiachana hivyo pia kuna maneno ambayo Nandy alikuwa anamwambia Billnass kwamba ukienda huko msalimie mke mdogo, msalimie mke mwenza. Na hii inaonyesha wazi kabisa pengine Nandy kuna muda anajua kwamba anachitiwa na Billnass. Hili jambo limeleta gumzo kubwa sana na utasikiliza vizuri kabisa hapa video Nandy jinsi ambavyo anamwambia Billnass msalimie mke mdogo na vitu kama hivyo. Pengine Nandy anaweza kufanya kama utani, lakini hadi hapa inaonyesha wazi kabisa kwamba Nandy hadi sasa hivi anajua fika tabia ya Billnass na pengine anajua Billnass anachiti na vitu kama hivyo. Bana, asante sana. Hapo chini andika komenti yako. Mtangazaji naitwa Hansi David HD. Nikushukuru na uwe na siku njema.
Ndo kwa Stukizi usiku. Unagonga wewe. Abai. Unarudi asubuhi saa ngapi? Msamee mke mwenzangu. Msamee mke mdogo. Unapita nenda. Msamee mke mwenzangu. Utaki nini?
Wenda kala.
Saa 6 unaenda kwa Stukizi.
Sasa jamani, nitafanyaje? Na mimi mjanga njaa. Eh? Hautaki tukatafute ada naye?
Ndo kwa Stukizi usiku. Unagonga wewe. Abai. Unarudi asubuhi saa ngapi? Msamee mke mwenzangu. Msamee mke mdogo. Unapita nenda. Msamee mke mwenzangu. Utaki nini?
Wenda kala.
Saa 6 unaenda kwa Stukizi.
Sasa jamani, nitafanyaje? Na mimi mjanga njaa. Eh? Hautaki tukatafute ada naye?
Ndo kwa Stukizi usiku. Unagonga wewe. Abai. Unarudi asubuhi saa ngapi? Msamee mke mwenzangu. Msamee mke mdogo. Unapita nenda. Msamee mke mwenzangu. Utaki nini?
Wenda kala.
Saa 6 unaenda kwa Stukizi.
Sasa jamani, nitafanyaje? Na mimi mjanga njaa. Eh? Hautaki tukatafute ada naye?
Ndo kwa Stukizi usiku. Unagonga wewe. Abai. Unarudi asubuhi saa ngapi?
Ili asubuhi bwana.
Msamee mke mwenzangu. Msamee mke mdogo. Unapita nenda. Msamee mke mwenzangu. Utaki nini?
Wenda kala.
Saa 6 unaenda kwa Stukizi.
Sasa jamani nitafanyaje? Na mimi mjanga njaa. Eh? Hautaki tukatafute ada naye?
Ndo kwa Stukizi usiku. Unagonga wewe. Abai.
Okay, habari.
Narudi asubuhi saa ngapi?
Ili asubuhi bwana.
Msamee mke mwenzangu. Msamee mke mdogo. Unapita nenda. Msamee mke mwenzangu. Utaki nini?
Wenda kala.
Saa 6 unaenda kwa Stukizi.
Sasa jamani nitafanyaje? Na mimi mjanga njaa. Eh? Hautaki tukatafute ada naye?
Ndo kwa Stukizi usiku. Unagonga wewe. Abai.
Okay, habari.
Narudi asubuhi saa ngapi?
Ili asubuhi bwana.
Msamee mke mwenzangu. Msamee mke mdogo. Unapita nenda. Msamee mke mwenzangu. Utaki nini?
Wenda kala.
Saa 6 unaenda kwa Stukizi.
Sasa jamani nitafanyaje? Na mimi mjanga njaa. Eh? Hautaki tukatafute ada naye?
Ndo kwa Stukizi usiku. Unagonga wewe. Abai.
Okay, habari.
Narudi asubuhi saa ngapi?
Ili asubuhi bwana.
Msamee mke mwenzangu. Msamee mke mdogo. Unapita nenda. Msamee mke mwenzangu. Utaki nini?
Wenda kala.
Saa 6 unaenda kwa Stukizi.
Sasa jamani nitafanyaje? Na mimi mjanga njaa. Eh? Hautaki tukatafute ada naye?
Ndo kwa Stukizi usiku. Unagonga wewe. Abai.
Okay, habari.
Narudi asubuhi saa ngapi?
Ili asubuhi bwana.
Msamee mke mwenzangu. Msamee mke mdogo. Unapita nenda. Msamee mke mwenzangu.